Dakika chache zilizopita nimekueleza kuhusiana na taarifa ya mfanyibiashara bwenyenye Humprey Kariuki kujiwasilisha mwenyewe mahakamani mapema leo na kuweza kusomewa mashtaka yakiwemo mashtaka 9, yote yakihusiana na kukosa kulipa ushuru kwenye kampuni zake mbili za kutengeza mvinyo na vile vile vileo, akiwa amewasilishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine 6. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu kwa njia ya simu Zuya Walter kutuarifu zaidi kuhusiana na yaliyojiri mahakamani, hasa tukitaka kufahamu ikiwa ameweza kulipa dhamana hii ya shilingi milioni 10 ya kumwezesha kuondoka kizimbani ama chini ya kizuizi cha maafisa wa polisi. Sijui Zuya, unaweza kutuarifu nini kuhusiana na hilo?
Na ndivyo ni kwamba ni kweli mfanyabiashara huyo Humprey Kariuki aliweza kujisalimisha hii leo katika mahakama ya Nairobi, na ni kesi ambayo ilikuwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Nairobi Francis Andayi, na akaweza kushtakiwa na mashtaka 21, hii ikilinganishwa kwamba kuna faili tatu katika kesi hiyo ambayo inahusiana na kukwepa kulipa ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 41. Katika faili ya kwanza, Humprey Kariuki aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslimu, huku faili ya pili ambayo ilikuwa na mashtaka mawili na yote aliweza kuyakataa, aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu. Nao faili ya tatu ambayo ilikuwa na mashtaka 10 aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Hizo zote basi tukiweza kujumuisha itakuwa shilingi milioni 11 pesa taslimu aweze kulipa kama dhamana ili aweze kuachiliwa huru. Hapo awali upande wa mashtaka ulitaka mfanyabiashara huyo aweze kuzuiliwa kwa siku moja ili waweze kudhibitisha pasipoti alizonazo, huku akisema Kariuki ana pasipoti ya Kenya na kuna ingine ya Umoja wa Ulaya ama ukipenda EU, na ni ombi ambalo hakimu Francis Andayi aliweza kutupilia mbali akisema kwamba upande wa mashtaka haukuweza kuonyesha ama haukuweza kutoa zile pasipoti ili kuonyesha kuwa ana pasipoti mbili. Kwani alikuwa ameweza kusema kwamba yeye ana ni raia wa nchi mbili, moja ya Kenya na ingine ambayo si ya Kenya. Hivyo basi ombi hilo liliweza kutupiliwa mbali. Vilevile Kariuki aliweza kuagizwa kuweza kuwasilisha stakabadhi zake za kusafiri zote ambazo ako nazo katika mahakama kuu, na ikiwa angetaka ama atataka kutoka nje ya nchi hii, basi ni lazima aombe ruhusa katika mahakama ili aweze kutoa. Hivyo basi Kariuki bado hajalipa pesa hizo, na tunasubiri ikiwa atalipa hii leo, basi ameweza kuagizwa aweze kufika katika afisi za DCI leo leo ili kuweza kuchukuliwa alama za vidole, kwani upande wa mashtaka ulisema kwamba bado hajachukuliwa vidole vyake katika afisi hizo. Na ni kutaja tu ni kwamba aliweza kufikishwa ama kufika mbele na washtakiwa wengine ikiwemo kampuni ya Wao ya kutengeneza mvinyo. Hivyo basi kampuni hiyo iliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslimu na kuagiza ikiwa haitalipa pesa hizo katika siku chache zijazo, basi mameneja wa kampuni hiyo wataweza kukamatwa. Vile vile kesi hiyo imeweza kupangiwa kutajwa tena tarehe 5 mwezi ujao ili kupanga siku ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Na katika kikao cha leo, baada ya kukanusha mashtaka hayo 21, upande wa mashtaka uliweza kusema kwamba kuna ombi lingine ama kuna kesi nyingine ambayo itaweza kutajwa tarehe 21 ama siku ya Jumatano, na ni ombi ambalo upande wa mashtaka unataka zile ndege, meli pamoja na mali nyingine ya Humprey Kariuki iweze kushikwa ili asiweze kuendesha biashara yote. Lakini Humprey Kariuki kupitia wakili wake Cecil Miller pamoja na Kioko Kilukumi ambaye alikuwa leo mahakamani, waliweza kusema ombi hilo la upande wa mashtaka ni kama la kutaka kuzuia Humprey Kariuki asiendeleze biashara yake. Kwa hivyo ni kesi ambayo bila shaka tutakuwa tukifuatilia kwa ukaribu kuona ikiwa ombi hilo la upande wa mashtaka litaweza kukubaliwa au la. Lakini kwa sasa ni kwamba ameweza kushtakiwa na ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 11 pesa taslimu, na punde tu atakavyotoka katika seli za mahakama ya Milimani, tunatarajia Humprey Kariuki kufika katika afisi za upelelezi ama ukipenda DCI. Studio.